Tunawapenda sana, tunawapenda. Wengine tutakuwa nao kesho. Naomba kwa sababu muda unitoshi, naomba nikuletee salamu. Chukua salamu zangu hapo, mpe jirani yako wa kushoto na wa kulia, mwambie mhubiri anakusalimia sana. Alafu mwambie neno lingine, mwambie umependeza, hata kama unajua amechanganya rangi. Hata kama amechanganya rangi, wewe mwambie umependeza. Jamani, haleluya. Sasa Injili ya Luka sura ya 4. Injili ya Luka sura ya 4. Tutasoma kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 21. Injili ya Luka sura ile ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 21. Biblia inasema, angalia lile neno, akaenda, ile A kwa herufi kubwa ikimwakilisha mtu, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Naomba nikae hapo. Akaingia katika sinagogi. Nina ugomvi na hili neno. Nina ugomvi na hili neno. Mwezi uliopita nilikuwa nahubiri Mtwara. Watu wanasema sinagogi ni msikiti. Naomba nisimame kama mhubiri wa Injili na mwanatheolojia. Neno sinagogi sio msikiti. Narudia tena, neno sinagogi sio msikiti. Historia ya sinagogi ni kituo cha kidini kwa ajili ya kufundishia Torati, na vituo hivi vya kidini vilianza baada ya wana wa Israeli Wayahudi kwenda uhamishoni Babeli, na hekalu likavunjwa na Nebukadreza. Kwa hiyo, kwa sababu walikuwa wanasali hekaluni, walipokuwa wamesambaa wakaanzisha vituo vinaitwa masinagogi. Kwa hiyo ni kituo cha kidini, tena dini ya Kiyahudi. Utaona huku mbele. Nisaidieni kusema amina hapo. Ninaweka sawa njia, nisaidieni kusema amina hapo. Nisaidieni kusema amina hapo. Unajua kuna watu wamekosa ya kuongea, wamekosa ya kufundisha, wanadandia hata ambayo hayapo kwenye kitabu chao. Unajua ukitaka kuielewa Biblia lazima wasikilize walimu wa Biblia. Jamani haleluya! Jamani haleluya! Jamani haleluya! Biblia inasema kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Sasa ndio nitauliza kama kwenye misikiti kuna kitabu cha Isaya. Nasema tu vizuri vizuri tu kwa nia njema. Biblia inasema akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mstari wa 20, akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo, angalia hilo neno, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Mstari wa 21, akasema, akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Ninaomba Bwana alibariki neno lake. Ujumbe wangu jioni ya leo kwa dakika tulizo nazo una kichwa kinachosema tangazo La kazi za Yesu hapa duniani. Tangazo la kazi za Yesu hapa duniani. Nisikilize nikwambie, nataka ninene kupitia maandiko haya ya kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 21. Lakini tunajua ya kwamba Biblia katika vitabu 66 ina injili 4. Kwa hiyo leo nimechagua tena tuongee kutoka katika kitabu cha Luka. Nisikilize jioni ya leo, injili ya kwanza ni injili ya Mathayo. Hii si kwamba injili ziko 4, hapana. Injili iko moja, lakini waandishi wako 4. Injili ya kwanza imeandikwa na Mathayo. Hii injili ya Mathayo ilikuwa imeandikwa kuwasaidia sana Wayahudi ambao walikuwa wamekaa wakimgoja yule Masihi atakayekuja kuokoa kutoka katika utawala wa Warumi. Kwa hiyo Mathayo anachukua maandiko mengi ya Agano la Kale kuthibitisha ya kwamba Yesu ndiye Masihi na Mwokozi aliyekuja kuokoa. Shida ilikuwa ukombozi wa Yesu. Shida ilikuwa wale wanaotakiwa kukombolewa, namna wanavyomfikiria mkombozi. Jamani, Bwana asifiwe. Tatizo lilikuwa wao wanavyomfikiria mkombozi. Nilikuwa nahubiri siku moja Morogoro, nikawa nahubiri Yesu ni nani. Unajua utakavyomfikiri na kumwaza Yesu ndio ataishia kiwango hicho hicho. Yaani ndivyo utakavyoishia hapo. Huwezi ukafanya zaidi ya ufahamu. Kwa hiyo wao walikuwa wanasubiri wakombolewe kutoka katika utawala kisiasa. Kwa hiyo walikuwa wanangoja mfalme atakayekuwa na jeshi, wanangoja mfalme atakayekuwa na mabodyguard, wanangoja mfalme atakayekuwa na vyombo vya ulinzi na usalama, wanawaza mfalme atakayekuwa na majeshi mbalimbali na vitengo vya utawala mbalimbali na silaha mbalimbali. Halafu wanakuta yule mfalme ambaye walimtarajia anazaliwa kwenye hori la ng'ombe, anazaliwa kwenye hori la ng'ombe, anakosa hata mahali pa kuzaliwa. Wakaanza kama vile kumkataa, lakini Biblia inasema wazi, Biblia inasema wazi, duniani pawepo amani, duniani pawepo amani, maana mfalme amezaliwa, amezaliwa. Yeye sio kukomboa watu kisiasa. Nisaidieni kusema amina hapo hata kama hutaki. Yesu hakuja kuwakomboa watu kisiasa. Naomba, naongea habari ya tangazo. Hili tangazo ndio ambalo linamuonyesha alikuja kufanya kazi gani. Mara nyingi hata imekuwa shida. Walifikiri Yesu amekuja kuboresha miundombinu. Walifikiri Yesu amekuja kurekebisha uchumi. Kwa hiyo anapoandika anawaandikia ili watoe mtazamo. Lakini kama haitoshi, akainuka mwandishi mwingine mzuri kwa ajili ya mataifa. Nilihubiri juzi tulipokuwa Radio Uzima, habari zinazotoka katika kitabu cha Marko. Injili ya Marko ilikuwa ni injili kwa watu nje ya Wayahudi, watu ambao wanaabudu miungu mingine, watu ambao hawamjui Mungu wa kweli. Sasa ili Marko amthibitishe na amuweke tofauti, anamwandika Yesu kama mtenda miujiza, anamwandika Yesu kama mtenda Miujiza. Na ninayo furaha jioni ya leo, kazi ya miujiza inatoka kwa Kristo Yesu. Kazi ya miujiza inatoka kwa Kristo Yesu. Naongea miujiza. Sikilizeni niwaambie miujiza. Tunaposema miujiza, matendo makuu yanayofanyika kwa uweza wa Mungu. Maana siku hizi mtu akinunua gari anasema muujiza. I'm very sorry. Sio kwamba nimesoma sana, nimeongea Kiingereza, huwa kuna muda kinakuja kwa network kinakataa. Kimekuja. I'm very sorry. You are misinterpreting the concept of miracles. Ukimwona Muha anaongea Kiingereza anasisitiza. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani unabadili maana ya miujiza. Kuna watu kununua gari sio muujiza. Na hawajaokoka. Watu kujenga nyumba muujiza. Ndio maana siku hizi watu wanaambiwa, nilikuwa niko Mbeya, watu wameambiwa njoo na nani? Njoo na kokoto, njoo na tofali. Mtabebeshwa vitu nyinyi. Utaleteshwa makenchi, njoo na makenchi, njoo na ngazi. Maana tunataka tukuombea upokee muujiza wa kujenga nyumba. Kuna watu hawajaokoka, hawamjui Yesu na wamejenga nyumba. Sio muujiza. Kabinti kakipata mchumba ambaye ana maisha mazuri, ameshaondoka kwenye shakutumaini sina, yuko kwenye damu ya Yesu. Anasema jamani, nimepata muujiza mwenzenu wa mchumba. Kupata mchumba sio muujiza. Sio muujiza. Kuna wasanii wanatoa vitovu nje, wako rafu, wana maisha mabaya na wanakataa wachumba. Sio muujiza. Sio muujiza. Muujiza ni jambo ambalo haliwezekani kufanyika kwa namna ya kibinadamu. Na jambo la kwanza ambalo haliwezekani kufanyika kwa namna ya kibinadamu, haiwezekani kwa mwanadamu kujisamehe dhambi, haiwezekani kwa mwanadamu kujisamehe dhambi. Kwa hiyo muujiza wa kwanza ni kusamehe dhambi. Muujiza wa kwanza ni kusamehe dhambi. Huo ndio muujiza. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Sikilizeni, wiki ijayo tutakuwa tunahubiri Dar es Salaam. Mimi nimehubiri Dar es Salaam mara nyingine nachoka. Jiji lile saizi limejaa watu wanataka miujiza. Saizi Dar es Salaam kuna watu unaingia ibadani wanaendesha magari. Mchungaji anasema haya sasa shika usukani. Wanaanza wanashika. Sasa ukiwa na kagari kadogo kapaso unashika hivi. Ukiwa na BMW unaongeza kidogo. Ukiwa na Prado unashika hivi. Ukiwa na Fiat unakumbatia. Wanashika. Alafu anasema haya sasa fungua. Watu wanaanza kufungua kwenye nani? Wanaanza kufungua magari. Eti chichi chichi chichi. Mwingine huyo sauti ya Singida chichi chichi. Mwingine ya Kisukuma chichi chichi. Mwingine ya chichi. Wanaanza kusukuma, kila mtu anafungua gari. Alafu mnaanza kushindana, mpo kwenye viti mnatia gia. Wengine ni manyo wanatia gia kiti, anaweka, anaingiza clutch. Wengine ni automatic, tuko mbele tu. Ya. Watu wanafanya vitu ambavyo wanafikiri ni muujiza. Kupata gari, kupata nyumba, kuwa na maisha mazuri, hayo ni maisha bora kwa kila Mtanzania, sio muujiza. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huo sio muujiza. Nimesoma Marko sura ya kwanza mpaka 16. Hayo yote niliyoyaongea sijaona kama ni muujiza wa Yesu. Yesu alikuta watu hawana viwanja. Wale jamaa wakamfuata, wakamwambia, mwalimu mzee, sasa Tusaidie, hatuna viwanja, tunataka viwanja. Akasema angalieni ndege wa angani wana viota, halafu mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu sina hata mahali pa kuweka kichwa. Jamaa akageuka akasema, Yesu mwenyewe anakaa kwa babake na ana miaka 33. Wakageuka, maana hiyo sio kazi yake, sio kazi yake. Lakini kazi yake sasa anaitangaza kwenye sura ya 4 ya kitabu cha Luka. Na Luka alikuwa daktari msomi. Anapoandika maneno haya anaandika kwa mtu mmoja anaitwa Teofilo, amefanya utafiti. Luka anataka kumthibitisha Yesu kama Mungu. Luka anataka kumthibitisha Yesu kama Mungu 100% na mwanadamu 100%. Lakini atamthibitishaje ni Mungu? Lazima arudi kwenye vitabu vya unabii, lazima arudi kwenye vitabu vya unabii. Luka anakumbuka maneno ya Yesu Kristo aliyoongea kutoka Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nisikilize nikwambie, Isaya alikuwa ni nabii aliyeheshimika sana. Isaya alikuwa ni nabii aliyependwa. Ukimwondoa Musa, anayefuata ni Isaya, Yeremia na wengineo. Wana wa Israeli na Wayahudi walimpenda Isaya, alifanya huduma kwa muda mrefu. Sasa Isaya ana vipande ambavyo anamzungumza Yesu, anamzungumza Yesu. Sura ya 61 mstari wa kwanza na wa pili, Isaya anaandika, anasema, Roho Bwana juu yangu, amenipaka mafuta, amenipaka mafuta, amenipaka mafuta kuhubiri maskini habari njema, habari njema, habari njema, habari njema. Maandiko yale ya manabii. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Migezi, nisaidie kusema amina. Mwambie jirani yako tunakula shule na injili, sema hivyo. Maana kuna wakati watu wakifikiri tunahubiri hapa wanafikiri sisi tulikimbia kuuza nyanya. Maana siku hizi kuna watu maisha yamemshinda. Amejaribu kazi zote mpaka ya kuigiza. Kajaribu. Kawa ngongoti yamemshinda. Kavaa mwanamke huku ni mwanaume amemshinda. Amefanya vyote amemshinda. Ndio anachukua maiki anasema sasa mimi ni mchungaji. Sikiliza anayoyahubiri, utalia. Nikasikiliza mhubiri mmoja yuko busy kabisa, serious. Anasoma andiko, anasema Biblia inasema Yesu atarudi kama mwizi. Kwanza hilo lenyewe kosa. Yesu atarudi kama mwizi. Nawaambia kweli, Yesu ataingia kama mwizi. Yesu atakuja kama vibaka wa pale Manzese. Yesu atakuja kama vibaka wa pale Chang'ombe. Yesu atakuja kama wezi. Nataka niwaambie, Yesu atarudi duniani kama mwizi. Hivyo nyinyi mnavyouaua wezi, iko siku mtamuua Yesu. Na kwa sababu ya leo, shida ya leo, watu wanapenda kusikiliza kuliko kusoma. Yaani wanapenda kusikiliza. Na ndilo maandiko alivyosema. Paulo anapomaliza na Timotheo anamwambiaje? Itafika wakati watu watakuwa na nini? Masikio yenye utafiti, sio macho. Macho anasema walikuwa na macho hawaoni, ila masikio utafiti. Na siku hizi tuna, yani baba mchungaji, nikutie moyo kwa kazi. Siku hizi washirika hamna, mna helikopta zinatua popote. Yaani huyo huyo asubuhi uko naye, jioni ana nabii wake, ana mtu wa kumfungua, ana mtu wa kupanda mbegu. Mambo ni mengi, anachukua mafundisho huko, anachukua hii.
Na ndio maana siku hizi kauli nyingi sio Biblia inasema. Utasikia mtumishi fulani alisema. Mnaniangalia? Niangalieni vizuri. Utasikia mtumishi fulani alisema. Yaani watu hawaishi kwa neno. Mtumishi fulani alisema. Biblia siku hizi ndio tumeziacha, simu ndio tunabeba. Na Biblia ukiichukua, vijana akibeba Biblia anajaradia na gazeti la Mwanaspoti la Messi. Kwa hiyo akipita hivi unadhani kama amebeba gazeti la Mwanaspoti. Hataki. Binti yeye akiweka kwenye pochi anaifunika Biblia, utadhani wanakwenda kuzika kwenye jeneza. Sasa sikilizeni tangazo la Yesu, sura ile ya 61 ambayo Isaya anaisema inakamilishwa kutokana na sura ya 6 aliyoanza nayo mstari wa 8. Biblia inasema ni mtume nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Sura ya 7 ya Isaya mstari wa 14 anasema, tazama mtaona ishara, bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto, ataitwa Emanueli, ni Mungu pamoja nasi. Alafu sura ya 9 mstari wa 6 anasema kwa ajili yetu, kwa ajili yetu tumepewa mtoto mwanamume, sio mtoto wa kiume, tumepewa mtoto mwanamume. Anasema huyo ataitwa Mungu wa ajabu, Mfalme wa wafalme. Huyo ndo mshauri, tena mshauri wa ajabu. Nataka nitangaze katika mkutano huu, Yesu Kristo alitabiriwa hata kabla ya kuja. Yesu Kristo aliongelewa hata kabla ya kuja. Yesu Kristo alitabiriwa. Sikiliza, Isaya hakuishia tu kumtabiri, anaiangaza na kazi yake. Sura ya 61 anatoa tangazo kwa Wayahudi, anatoa tangazo. Napenda nitoe tangazo jioni ya leo. Yesu akaenda mahali alipolelewa Nazareti. Na Nazareti, nawaambieni, ilikuwa ni kijiji, tena kijiji cha maskini, kijiji cha kilimo, hakina tumaini. Ndio maana Filipo na Nathanaeli walibishana, wakasema neno jema laweza toka Nazareti. Ni sawa sasa hizi tuseme neno jema laweza toka Kitopeni. Maana Kitopeni pale kuna maisha ambayo ukipika wali kuna mtu anaweza akakuwekea tarabu. Neno jema laweza kutoka huko mahali ambapo hapafai. Kwa hiyo Nazareti palikuwa hapafai, kilikuwa kijiji tu. Halafu Yesu akalelewa hapo, wakamuona akifanya kazi za ufundi seremala, wakamuona akienda shule, wakamuona akijifunza elimu ya dini, wakamuona akijifunza elimu ya dini huko pale. Alafu baada ya hapo Yesu sasa ametoka kubatizwa katika mto Yordani, anaelekea sasa katika maombi ya siku 40. Alipomaliza maombi ya siku 40, Biblia inasema kituo cha kwanza akaenda zake Nazareti, mahali alipolelewa. Alipoingia kwenye ule mji, Biblia inasema alipoingia mji ule akakuta siku hiyo ni siku ya ibada ya sinagogi. Ilikuwa ni siku ya ibada ya sinagogi, naye akaingia kwenye sinagogi, naye akaingia kama desturi yake. Walipofika kwenye sinagogi, bahati mbaya siku hiyo mhubiri hakuwepo, alichelewa na hakukuwa na bodaboda. Hakukuwa na bodaboda. Mhubiri wa siku hiyo hakuwepo. Jamaa wakaangaliana, saa ya neno imefika, saa ya neno imefika. Jamaa wakaangaliana kushoto na kulia, nani? Hamna. Sasa mimi sielewi hapa, maana Yesu naye ni wa mipango.
Usikute ndiye aliyesababisha mhubiri asije. Maana unajua Yesu ni wa mipango. Hivi wewe Yesu unamuelewa? Yesu ni wa mipango, wa mipango kweli kweli. Jamani, mkitaka kufanikiwa, pangeni na Yesu. Pangeni na Yesu. Pangeni na Yesu. We, miaka fulani nilikuwa na struggle kwenye maisha. Najua ukimaliza hizi shule, ukaacha shule, ukaacha vikazi hivi, ukaingia ukaanza kujifanya unatumika kama mwinjilisti, watu wanakuangalia tu. Unaenda barabarani unarudi, watu wanakuangalia tu. Sana sana watakutia moyo, haleluya, Bwana akutokee. Na neno Bwana akutokee, walokole tunalipenda. Bwana akutokee. Na siku hizi ndio wabaya zaidi. Ukiwatumia hata message, jamani napitia mambo magumu, nahitaji maombi, wanakuandikia tu pale pale kwenye WhatsApp, mtumishi, Bwana awe pamoja na, ndio wameshaomba hivyo. Usidhani atakaye kuombea usiku, hakuna. Siku hizi tunaishi kwa maombi yako mwenyewe. Stress ni nyingi, watu hakuna atakaye kukumbuka. Kwa hiyo una struggle. Nikaanza kufikiri na kuwaza, sasa nina familia, nafanya nini katika maisha haya? Nikaanza kumuomba Mungu anipe cha kufanya. Sasa sikiliza nikwambie, Mungu ukipanga na Yesu, wakati ninapanga na Yesu, Yesu akanionyesha kitu fulani, kakifanye kile pale. Alafu kile kitu hakiko mkoani kwangu, inabidi nisafiri kilomita 800 na kwenda kukifanya. Pangeni na Yesu. Narudia tena, pangeni na Yesu. Pangeni na Yesu. Pangeni na Yesu. Nyinyi hamuelewi, ni wa mipango. Hivi unajua kwamba Musa alizaliwa kipindi ambacho kulikuwa kuna tangazo watoto wa kiume wote wanatakiwa wafe. Alafu familia yake ikamlea kwa siri. Alafu Biblia inasema wale wanawake wa Kiyahudi walikuwa wako smart. Maana wale wanawake wa Kiyahudi walikuwa ni ngangari, walikuwa ni kama ni gari, ni Fiat zile za zamani tulikuwa tunaita mbauda. Yaani ikitaka kupandisha mlima hata uwe na kilomita ngapi, gia namba 1 unaisikia tu lakini itapanda mpaka kule juu. Walikuwa hakuna bed rest. Wadada leo, yani wadada leo mkipata mimba tu mnatutesa. Miezi, yani ana mimba ya wiki moja, hizo kelele utazani amezaa watoto 4. Mna kelele. Mna kelele. Dada mmoja ndiye aliniacha hoi. Kamimba kenye ka kwanza. Mimi nakumbuka mamangu alikuwa na mimba mtoto wa 4 sijui wa 5, na mimi anaenda na kukata kuni. Miezi 8 anapandisha mlimani. Leo hii mtu miezi 2 bed rest. Dada mmoja sasa ndio akatia fola. Tukasema huyu ndio kiboko. Huyo ndio kiboko. Yule dada alikuwa anamsumbua mume wake, niletee miwa, na anaanza usiku. Huyo ni balaa. Dada hao watu, yani saa 8 usiku siku hiyo kaamka, anamwambia kijana wa watu, nataka miwa. Miwa saa 8 usiku. Kijana yule akaamka, hakuna kulala tena. Kavaa ndala akatoka nje, kaanza kutembea. Sema ndio uzuri wa jiji la Dar es Salaam, watu hawalali. Anatembea anatafuta atapata wapi miwa. Anaenda tu njiani hajui. Kwa bahati nzuri Mungu alikuwa pamoja naye. Wale wanaouza miwa kumbe ndio amefunga biashara, yuko anarudi na miwa yake. Kwa hiyo jamaa akakutana naye, hakuuliza bei, akamwambia miwa hapo, hii miwa uliyobaki ni shilingi ngapi? Na mtaji wa miwa si unajuaga sio mkubwa, yaani 30,000 ndio mtaji wote na kila kitu na bondi mpaka bima hapo hapo 30. Kwa hiyo jamaa akasema sijui zimebaki 20 sijui 15, akamwambia nipe. Akabeba yule jamaa, ametoka mbali, ana hema, kamfikishia miwa. Dada akamwambia hii miwa nataka unimenyee. Nimenyee mimi miwa hii, sili nimenyee. Baba wa kijana watu akachukua Akachukua kisu akaanza kukata, kaa anataka kumenya. Sasa sitaki umenye kwa kisu, umenye kwa mdomo. Musa alizaliwa kipindi kigumu, umenye kwa mdomo. Yule baba wa watu akaanza kumenya, kaka kaka, anamenya. Alivyomenya akaanza kuzikata, akaweka kwenye bakuli, iko kama 10 hivi, 9 8. Akamwambia sasa, mke wangu kula hiyo, nimeshamenya. Akasema dia, unajua mimi hamu yangu ilikuwa tu ni umenye kwa mdomo, nikisikia kaka ndo najisikia vizuri. Yaani kumbe na miwa haitaki. Yule baba yule akasema kwa hiyo endelea kumenya. Akasema sasa nimekwambia naenda kulala, kama ni mahali wanirudishie huko kwenu, sitaki tena. Musa alizaliwa na kipindi kigumu, lakini cha mipango. Mwanamke yule akazaa tena, akazaa nyumbani pasipo kwenda hospitali, wakamtunza, lakini walipomtunza ikashindikana. Muone Mungu wetu alivyo na mipango. Biblia inasema walipoona hawawezi kumtunza tena, wakamtia kwenye kisafina, halafu wakamweka kwenye mto, wakamwachilia aende, maana walikuwa hawana namna. Sikiliza Mungu alivyo mipango. Wakati ametiwa kwenye kisafina, wanaenda binti Farao. Yani mimi nilijiuliza, hivi lini maji yalikatika ikulu? Binti Farao akatoka kuoga ikulu, akatelemka kwenda kuoga mtoni. Biblia inasema panga na Mungu wewe. Akateremka mtoni kwenda kuoga. Wakati anaoga, wasaidizi wake wakakiona kisafina. Walipokiona kisafina, akawaambia nendeni mkaangalie nini. Wanafika pale wanaona ni mtoto, halafu si tu mtoto, mtoto wa kiume wa Kiebrania, halafu sio tu mtoto wa kiume wa Kiebrania, Musa alikuwa ni mzuri, anapendeza. Walipompelekea, cheki alivyo wa mipango. Yule binti alikuwa ameshatafuta watoto hospitali zote, katoka General hamna kitu, Benjamin Mkapa hamna kitu, kaenda Muhimbili, akaenda mpaka India hamna kitu. Alivyomuona tena la kiume, akasema huyu sasa sitaua, atakuwa ni mtoto wangu. Ona Mungu alivyo mipango. Mtoto wangu sawa, utamchukua kwa haki ya kiserikali, maziwa utatoa wapi? Na kipindi hicho hakuna lactogen, utatoa wapi? Kwa hiyo binti Farao akamchukua mtoto. Alipofika akatangaza na tangazo la pili, naomba nitoe kazi ya mtu atakayenyonyesha mwanangu. Sasa pale ile interview ilikuwa sio interview ya kujaza maziwa ni nini, yanatoka wapi. Ilikuwa ni interview ya kwenda kumpa yule mtoto nyonyo. Nyonyo atakalolikubali huyo ndio mwenyewe. Mungu ni wa mipango nyinyi. Kwa hiyo walijitokeza wamama wana maziwa makubwa, wengine walikuwa wanapakia mpaka kwenye vilikuu, wanaenda kwenye interview. Mama analichukua analiweka kwenye kilikuu, analiweka kwenye kilikuu, wanaenda kwenye interview. Lakini Musa kila akipewa anakataa, kila akipewa anakataa. Kumbe na mama yake naye alikuwa amekwenda kufanya interview. Alipofika zamu ya mama yake, hata kabla hajatoa ziwa, katoto kakashika ziwa, kakaanza kunyonya kenyewe. Kwa hiyo mwanamke akaambia umeshinda interview, sio tu umeshinda interview, utanyonyesha mtoto na utalipwa fedha. Wewe ni mtoto wa kwako, unalipwa na mshahara. Bwana akikuinua anakupa maelfu, anakuongezea, anakuzidishia, anakupanua. Basi kusema amina. Semeni amina watu, semeni amina tena, semeni amina tena. Usimwache Yesu wewe, simwache Yesu. Kuna watu hapo wakikupa shuhuda zao utaogopa. Yesu mzuri. Kwa hiyo siku hiyo mpango ukawa mgumu.
Nani wa kusoma? Walipogeukiana wote wakajikuta maamuma, mwenye elimu yupo, Yesu ndio mwenye elimu. Wakamshtua wakamwambia, oya mwanangu, nenda tukasome pale palivyoandikwa, tumalize ibada. Maana wanasema kifo cha shehe au cha mchungaji sio mwisho wa ibada, lazima ibada ziendelee. Kwa hiyo inuka mwenyewe ukasome. Jamaa akainuka. Alipoinuka, Biblia nasema kwa sababu ilikuwa ni sinagogi, palikuwa ni mahali, pana mahali maalum pa kusoma. Kwa hiyo ni kama vile palikuwa na liturujia pa kusoma. Alipoinuka akapewa chuo cha nabii Isaya asome. Sasa pale pa siku ile jamaa kupasoma, Biblia inasema akatafuta, akatafuta, akatafuta. Jioni ya leo tafuta mahali penye muujiza wako, tafuta mahali penye baraka zako, tafuta mahali ambapo Bwana atakuinua, mahali ambapo Bwana atakuponya, mahali ambapo Bwana atakubadilisha. Nisaidie kusema amina. Alipotafuta, ili tumalize, alipotafuta akapata mahali pameandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Akaanza kupasoma mahali pale. Jamaa wanashtuana, wasema huyu jamaa mbona anasoma sio penyewe? Jamaa akasoma, akasoma maandiko yote, alafu alipomaliza hakuyafafanua, akaenda akakaa. Alipokaa watu wakaanza kujinyonga, wengine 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 wengine. Biblia anasema wote wakamkazia macho, wakamtazama. Walipomkazia macho, kumbuka alikuwa huko kama vile ambao amekaa kwenye sinagogi. Akainua kinywa chake akasema, maandiko haya yametimia, maandiko haya yametimia, maandiko haya yametimia. Ninatangaza jioni ya leo, maandiko haya yametimia, maandiko haya yametimia, yametimia kwa watu wa Mwangaza, yametimia kwa watu wa nyumba 300, yametimia. Haleluya! Sikiliza maandiko yenyewe yalikuwa na mambo sita, nataka nikutajie. Jambo la kwanza, amenituma kuwahubiri maskini habari njema. Hey. Nisikilize, neno maskini pale, neno maskini sio tafsiri ya Umoja wa Mataifa ya kwamba mtu anaishi chini ya $1 ni maskini, sio poverty line. Anaposema masikini ni mtu ambaye amepoteza haki zake. Nakuambia amepoteza haki zake, mtu ambaye ana uhitaji apate haki zake. Ninatangaza tulipoteza haki yetu ya kumwabudu Mungu, tulipoteza haki yetu ya kumwabudu Mungu, tulipoteza pale Edeni kwa sababu mwanadamu aliasi, lakini kwa sababu kwa mwanadamu mmoja alileta dhambi iliyotukosanisha na Mungu, kwa mwanadamu wa pili Mungu alimuinua alete haki ya msamaha kwa watu wa Mwangaza, alete haki ya msamaha kwa Wagogo, alete haki ya msamaha kwa Wazaramo, alete haki ya msamaha kwa Wanyia, alete haki ya msamaha kwa Wanyilamba, alete haki ya msamaha kwa Wasukuma. Haleluya! Lile neno maskini linafanana na sura ya 5 ya kitabu cha Mathayo. Heri maskini wa roho, wamepoteza mambo ya rohoni. Sikiliza mama yangu nikwambie, hata kama wewe ni maskini wa mwili, Lazaro alikuwa maskini na sisi alikuwa maskini. Biblia inasema alikula makombo. Wewe hujafikia hadhi ya kula makombo. Lazaro alikuwa anakula makombo, na Biblia inasema alikuwa akigombana na kunyang'anyana na mbwa wa tajiri. Yaani mambo ambayo tajiri ametemea mate na Mwokozi, ndio Lazaro alikuwa anakwenda kula. Anakula ndio anaona msosi, anaona msosi. Tajiri akipita asubuhi anaona mbwa wanavyogombaniana na yule maskini. Tajiri anapanda gari lake, anawasha, anaondoka. Lakini ilifika siku ambayo tajiri alijua hajui kama vile ndoto. Biblia inasema maskini akafa. Alafu Biblia ilivyo nzuri ikasema akaenda kifuani kwa baba Ibrahimu. Tajiri naye akafa. Sasa sikiliza nikwambie, kifo hakibagui. Sema tajiri akifa dili, ila maskini akifa shida. Maana mara nyingine hata kutasafirisha hamwezi kuweka msiba wa maskini. Yaani mara nyingine watu maskini haraka haraka azikwe, azikwe, hakuna bajeti. Ila tajiri akifa na fulana mnachonge, mna nani, mnaenda kuprinti. Maskini wange, yani maskini wakuandikie, eti wakuandikie vita umevipiga. Maskini. Utasikia Bwana alitoa, Bwana ametoa. Wewe ni kiumbe usiokuwa na thamani, wanakupa maneno hayo. Lakini tajiri, vita umevipiga, mwendo umemaliza, imani umeilinda, hata kama alikuwa mzinzi. Tajiri, t-shirt ziandikwa maneno tajiri, tajiri, buffet zikawekwa. Nakumbuka wakati niko chuoni, sitaki kutaja, wakati niko chuoni alikufa msanii mmoja mkubwa Tanzania, mkubwa sana miaka ile. Alipokufa sisi tulikuwa karibu na hapo. Wapendwa, kifo cha tajiri neema, neema. Maana ilikuwa ikifika saa 6:30 kipindi kikiisha, tunakimbia tunapanda daladala. Unajua pale msosi utaukuta. We unaponya shilingi 800 yako, msosi utaukuta. Maana tajiri ameondoka, lakini maskini hauwezi kuukuta. Ukifika pale unakutana na daftari la mchango. Maskini ukifika pale unakutana wewe una kiasi gani, tusafirishe marehemu, maana hata ndugu zake hawajulikani. Tumepiga simu Mpwapwa, hata hatujui kama ndio ndugu. Maskini. Lakini Biblia inasema maskini alikuwa na sehemu katika ufalme wa Mungu. Sio kwa sababu alikuwa tu maskini wa kukosa pesa, lakini alikuwa ni maskini wa roho, mwenye shauku ya kumwona Bwana, mwenye shauku ya kuishi maisha matakatifu, mwenye shauku ya kutembea na Bwana. Yesu amekuja kuwahubiri maskini habari njema. Haijalishi una hali gani, haijalishi una uchumi mzuri, lakini bado kiroho wewe ni maskini. Haijalishi una elimu ya kutosha, lakini bado kiroho wewe ni maskini, umepoteza haki zako. Alafu akasema jambo la pili, naomba ulisikilize jambo la pili. Anasema kwenye jambo la pili, anasema kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Wafungwa ni kina nani? Watu ambao hawana uhuru wao, wako chini ya milki, wako chini ya utawala wa mkuu wa gereza. Paulo alifungwa, alikuwa chini ya miliki ya utawala wa mkuu wa gereza, alikuwa hana nafasi. Lakini hawa ni wafungwa, wafungwa wa dhambi. Sikiliza nikwambie, dhambi ndio ufungwa mkubwa kuliko mifungwa yote, kwa sababu dhambi ni zaidi ya ufungwa. Nimekutana na watu wengi, anasema ninapenda, nataka sana niache uzinzi, lakini nashindwa kuacha. Nilikuwa Lindi, nikakutana na dada mmoja ambaye jana nilimgusia kidogo. Dada mzuri mzuri, kaumwa saa 8 mchana. Yule dada alikuwa na kazi nzuri, ni afisa kwenye halmashauri ya wilaya. Dada alikuwa na gari miaka ile, ana gari yake special zimetoka nzuri, anakuja kazini na gari nzuri, hana shida, amepanga jumba hilo zuri.
Ana kila kitu, lakini tatizo lake hawezi kuacha zinaa. Hawezi kuacha zinaa. Anakwambia kuna mwanaume nagombana naye sasa hivi, namwambia tumeachana, sikutaki, na kuanzia leo nimeanza na maisha yangu. Anakwambia hiyo anavyoongea inakuwa ni saa 9 au saa 12 au saa 11. Ikifika saa 2 mwanaume yule yule waliogombana wako wote chumbani wanatulizana magombano yao. Dada hawezi. Ananiambia mhubiri, mimi siwezi. Yaani najiuliza inawezaje mtu analala siku 2 siku 3 hajawahi kukutana na mwanamke au mwanaume? Haiwezekani kwangu. Akikosa mwanaume yuko tayari hata kukulipa. Na wanaume wa namna hiyo siku hizi wapo. Akulipe. Tatizo ni dhambi. Ni mtumwa wa dhambi. Mwingine huyo sasa ndio balaa. Huyo nilisoma naye, sitaki kumtaja, huwa nahubiri kila siku kwa jina. Nilisoma naye. Dada alikuwa mzuri. Yule dada alikuwa akipita mtaani, kama kuna wanaume wamekaa, hata wawe wa baba watageuka, wataenda naye mpaka pale anapokunja kona, utakuta kwenye mabati ngee. Dada alikuwa yule, yani akitembea dondola sio dondola, yani akitembea dada tembo sio tembo, twiga sio yani mtoto kama anaenda mbele kama anarudi nyuma, ndio mwendo huo. Ah! Yule dada, ngoja nikwambie, ulikuwa ukimwita jina huwa anamuita Queen. Alikuwa na nywele, ukimwita jina Queen anakwambia abesa, nywele zinakuja hivi. Hapa sasa unasemaje, zinarudi huku. Achana na nywele zako hizo kipilipili kama mswaki wa Muhindi. Dada alikuwa na nywele shepu, Mungu kamjalia, sio 11. Maana kuna watu na 11 afu unataka uvae dela. Ukinyosha mikono hivi kama malaika Gabrieli anaenda kutoa habari za kufufuka kwa Yesu. Dada alibalance. Alikuwa ni namba 8, sio namba 8 kibuyu. Maana kibuyu juu nyembamba chini pana. Dada alikuwa amebalance. Nilikuwa yule dada tunasomana, ukichelewa ukamkuta njiani unatembea naye. Kwa sababu unajua kama mwalimu wa zamu ni wa kiume umesamehewa bure. Una shida. Unajua umesamehewa. Yaani mwalimu akiwaona na yule dada anasema we Samuel, wewe si mchungaji umeanza siku hizi. Hebu kimbia ndani huko, kimbia ndani. Siku moja tuko tuisheni ya hesabu. Tunashusha pale, mwalimu hajafika. Tumekaa naye kaka hapo na mimi nimekaa hapa. Tunashusha hesabu. Nikamwangalia. Nikamwambia sio jina lake, nikamgeukia. Nikamwambia Queen, kwa nini usiokoke? Umpe Yesu maisha yako. Alikuwa anasoma, akaachia vitabu, akaachia na peni, akafanya hivi. Akaniambia Samuel, na ujana huu na nilivyo hivi, niache niokoke, niwe kama nyinyi mnavyolialia. Na kuambia Samuel, ujana maji ya moto. Alivyosema hayo maneno, na mimi nikachukua mkono nikamwambia, kama ujana maji ya moto, Yesu ndo friji lenyewe. Lakini shida yake, sikiliza nikwambie, ninavyoongea aishi, alikufa kwa sababu ya kutoa mimba. Tatizo lake lilikuwa ni zinaa. Tuna vijana, tatizo lake ni pombe, tatizo lake ni ufungwa, amefungwa. Yesu leo yuko hapa kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Usiondoke na ufungwa wako, usiondoke na gereza lako, usiondoke na pingu. Yesu yupo kukufungua. Simama juu sasa.